Mkutano wa saba kikao cha nane cha bunge leo hii jijini Dodoma, ambapo wabunge mbalimbali wameendelea kuchangia katika bajeti ya ofisi ya Rais, tawala za mikoa na serikali za mitaa TAMISEMI, na wakigusa katika maeneo mbalimbali.
Mheshimiwa Husna Juma Sekiboko atafuatiwa na Mheshimiwa Bona Ladislaus Kamoli. Mheshimiwa Boniface Mwita Getere ajiandae.
Mheshimiwa Spika, nashukuru sana kwa kunipa fursa na mimi kuweka mchango wangu leo kwenye wizara hii nyeti katika maendeleo ya nchi yetu. Awali ya yote, Mheshimiwa Spika, nitumie nafasi hii kumpongeza sana Mheshimiwa Rais, mama yetu shupavu, Rais Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Spika, wizara hii ipo ofisi ya Rais, na kupitia Mheshimiwa Rais tumeona fedha nyingi zimepelekwa kwenye halmashauri zetu kwa ajili ya miradi mbalimbali. Zimeenda fedha nyingi kwenye miradi ya afya, miradi ya elimu na miradi ya maji, hususan katika hizo huduma muhimu kwa jamii. Kwa kweli, kwa dhati kabisa ni muda wa kumpongeza na kumtia moyo sana yeye pamoja na wanaomsaidia katika wizara hii ili tuweze kupata tija kubwa zaidi katika maendeleo ya nchi yetu. Mheshimiwa Spika, pamoja na fedha nyingi ambazo zinapelekwa kwenye halmashauri zetu, tuna changamoto kubwa sana ya miradi viporo. Tuna miradi ya muda mrefu ambayo inasuasua. Inawezekana tunashindwa kusimamia vizuri namna gani ambavyo tunaweza tukasaidia halmashauri zetu kuhakikisha kwamba miradi inayoanzishwa isikae muda mrefu sana bila kukamilishwa. Sasa Mheshimiwa Spika, ili kuweza kutengeneza usimamizi mzuri, miradi inayoanzishwa iweze kukamilika kwa wakati, kuna haja kubwa sana ya kuboresha kada ya madiwani. Madiwani ndo wasimamizi wakubwa wa shughuli katika halmashauri, na kwa mujibu wa majukumu yao, madiwani ndo kiungo kati ya wananchi na halmashauri yao. Pamoja na majukumu mengine ambayo yameainishwa katika kanuni za kudumu za madiwani namba 72 kifungu cha kwanza na cha pili. Mheshimiwa Mwenyekiti, madiwani wana hali mbaya. Wana hali mbaya kwa sababu hawajawezeshwa kufanya kazi kwa maana ya kuzunguka kwenye kata zao, kijiji kwa kijiji, kusimamia miradi ya maendeleo ambayo inaendelea kwenye maeneo yao. Mheshimiwa Spika, ili diwani aweze kufanya kazi vizuri, anahitaji kusafiri kutoka eneo moja hadi eneo lingine. Lakini posho ambayo analipwa, Mheshimiwa Spika, ni ndogo sana. Na mwisho wa siku tumeishia kuwalaumu waheshimiwa madiwani katika maeneo yetu kwamba pengine kada hiyo ipo lakini hatuoni tija kutokana na nafasi ambayo wamepewa. Ili tuweze kwenda kupata tija, Mheshimiwa diwani, kwenye halmashauri, Wizara ya TAMISEMI, tukizungumzia TAMISEMI tunazungumzia halmashauri zetu nchini, tunazungumzia waheshimiwa madiwani, waheshimiwa wenyeviti wa vijiji na mitaa kwa ujumla wake. Sasa ili waweze kuleta tija kwa nafasi zao, kuna haja ya kutizama upya, Mheshimiwa Spika, kuangalia namna gani tunaweza tukasaidia kuboresha maslahi ya madiwani, maslahi ya wenyeviti wa vijiji na wenyeviti wa mitaa.
Taarifa, Mheshimiwa Spika. Taarifa.
Mheshimiwa Husna Sekiboko, kuna taarifa kutoka kwa Mheshimiwa Neema Mwandabila.
Asante Mheshimiwa Spika, nitaka nimpe taarifa Mheshimiwa Husna Sekiboko kuhusu maslahi ya madiwani. Nitaka kumwambia kwamba kazi wanaoifanya yote hiyo lakini bado hawana mshahara na posho wanaopewa ni ndogo sana kiasi kwamba utekelezaji wa kazi wao unakuwa mgumu. Asante.
Mheshimiwa Husna Sekiboko, unapokea taarifa hiyo?
Mheshimiwa Spika, naipokea hiyo taarifa kwa mikono miwili na nataka nimwambie Mheshimiwa Neema, kwa mujibu wa kanuni za madiwani, kanuni za kudumu kifungu namba 84 1 na 2, kifungu cha kwanza kinasema wajumbe wa baraza la madiwani watalipwa posho kulingana na mapendekezo ya halmashauri zao. Mheshimiwa Spika, hili tayari ni tatizo na ni kichaka kwa baadhi ya wakurugenzi kubana maslahi ya madiwani, kwamba halmashauri inasingizia kwamba imepewa nafasi itawalipa kulingana na makusanyo au kulingana na uwezo. Hivi Mheshimiwa Spika, ni nani alichaguliwa kuzaliwa Mbeya? Nani alichagua kuzaliwa Dar es Salaam?
Nani alichagua kuzaliwa Kakonko ambako makusanyo ni madogo? Hakuna ambaye amechagua kuzaliwa Singida. Wote hao wamezaliwa kwenye hayo maeneo bila kuchagua. Kwa nini walipwe kulingana na makusanyo ya halmashauri? Ikiwa wanatumika, wanafanya kazi zinazofanana katika muda wote na wanaisaidia serikali katika majukumu ambayo yameainishwa katika kifungu cha 72A. Mheshimiwa Spika, ili diwani aweze kufanya kazi vizuri, pamoja na posho ambayo tumeihamisha kutoka kwenye halmashauri inalipwa sasa serikali kuu, tulete usawa. Madiwani nchi nzima walipwe kama ni mshahara, tutoke kwenye posho waende kwenye mshahara, walipwe sawa, lakini posho zao ziwe na tija. Hapo tutaweza kufanya kuona uwajibikaji wao, na mwisho wa siku hizi fedha ambazo tunapeleka TAMISEMI, trillions of money kwenda TAMISEMI, zitakuwa na wasimamizi wazuri na tutaona tija ya miradi ambayo tumepeleka fedha. Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, tukizungumzia 10% ambayo tunapeleka kwa kina mama, vijana na vijana, msimamizi nambari 1 ni halmashauri na ndio mtekelezaji. Lakini nataka nikuhakikishie, wapo waheshimiwa madiwani ambao hata hii 10% hawajapata nafasi ya kuelimishwa vizuri na kuijua namna gani wanaenda kuisimamia. Na hii inatokana na nini? Ni udhaifu. Tumeshawatengenezea madiwani udhaifu. Mheshimiwa Spika, mimi nimekuwa diwani kwa miaka 5 tangu 2010 mpaka 2015. Mkuu wa idara ambaye sasa anapaswa kusimamiwa na diwani, yeye ndio mkubwa kwenye halmashauri. Mtendaji wa kata ambaye ni katibu wa ODC, diwani ni mwenyekiti, yeye ndio mkubwa kwenye kata. Kwa nini? Kinachomjengea heshima ni kipato anachopewa. Madiwani wetu siwasemi kwa ubaya, lakini wanakopa kwa watendaji. Hivi leo umetoka kukopa kwa mtendaji wa kata, umekopa kwa mkuu wa idara, kesho utakwenda kumsimamia afanye kazi? Kuna haja kuamua kwa dhati kabisa, Mheshimiwa Spika, kama tunataka kuleta tija TAMISEMI, tuangalie upya kada ya madiwani. Madiwani wapewe nafasi ya kuwajibika baada ya kuboreshewa maslahi yao. Mheshimiwa Spika, naomba nizungumzie kuhusiana na vifaa tiba. Pamekuwa na mjadala kidogo baina ya Mheshimiwa Mabula na Mheshimiwa Mzava kuhusu vifaa tiba. Lakini nataka nikupe mifano, Mheshimiwa Spika. Kuna zahanati zimekamilika ni mwaka wa pili sasa, hazifanyi kazi, majengo yanachakaa kwa sababu hamna vifaa tiba. Tuna vituo vya afya vimekamilika, tuna hostel pale Magamba wilaya ya Lushoto inaanza kubomoka, hakuna vifaa. Sasa tukianza kujigawanya na kuamua ni wakati gani tununue vifaa tiba na wakati gani tujenge majengo, tutakuwa pengine hatufanyi vizuri sana. Jambo la msingi, Mheshimiwa Spika, ambalo nataka nishauri serikali, tukamilishe miradi yote ambayo imeshaanzishwa kabla hatujaanzisha miradi mipya, ili tupate nafasi ya kuhakikisha kwamba miradi iliyopo inakamilika, lakini vile vile na vifaa ambavyo vinatakiwa kwenye miradi hiyo na wenyewe vinaweza kupelekwa. Mheshimiwa Spika, mwisho ni kushukuru sana, lakini niendelee kuipongeza wizara hii. Ila nitoe ombi moja, Mheshimiwa Spika, kwa Wizara ya TAMISEMI watizame upya.
Asante sana. Kengele ya pili imeshagonga. Ni jambo jipya unaanza au unamalizia sentensi?
Mheshimiwa Spika, nashukuru, naunga mkono hoja.
Aya, asante sana. Asante sana Mheshimiwa Bonnah Ladislaus Kamoli. Atafuatiwa na Mheshimiwa
Hizi ni ripoti kutokea bungeni jijini Dodoma. Yapo mengi ambayo tutaendelea kujuza. Hii ni Uhondo TV. Mimi ni Emmanuel Chazi, mwenzangu ni Fadhili Komba. Karibu sana.